Imeeleweka vizuri sana. Bwana Bukuku amezungumzia kiwanda cha dawa na nikushukuru, nikupongeze kama ulipata bahati ya kutembelea. Ni kweli pale kazi inayofanyika ni kubwa na ule uwekezaji ni wa serikali yenyewe. Nikuhakikishie pale kuna zaidi ya bilioni 20 na zimezama pale. Serikali haiwezi kuweka fedha kwa ajili ya kuzalisha dawa alafu itelekeze miundombinu yake yenyewe. Tumeweka kwa dhamira ya kujitosheleza kwa dawa. Tuna dawa kitaalamu tunaita tracer medicine ambazo lengo ni kufikia 100% ya usambazaji. Tulikuwa tumefika 98%, lakini baadaye kukatokea changamoto kidogo, tukaona tuweke uwekezaji wetu wenyewe. Lengo ni kufikia 100% ya hizo dawa muhimu kwa tiba ya Watanzania, na pale zote zitazalishwa, na zile ambazo hazitazalishwa pale zitazalishwa kwenye kiwanda kingine pale Keko, ambacho nacho kiko chini ya uendeshaji wa Medical Store Department. Ni kuhakikisha hilo halitarudi nyuma. Ile ya viuatilifu tutajifunza. Najua unachosema, maana yake labda kuna changamoto ya soko, labda watu hawanunui tena pale, wananunua nje ya nchi. Tutajifunza. Tukibaini kweli tuna kiwanda kinazalisha bidhaa ya kujitosheleza nchini, halafu wengine wanaagiza nje, tutaangalia sababu ya kuagiza nje, lakini na sisi tutaweka utaratibu, kwa sababu ni lazima tuwalinde watu wetu wa ndani. Huo ni utaratibu wa nchi yoyote duniani. Lakini Msuya, ilani imetekelezwa kwa asilimia ngapi? Huwa tunapima kwa miaka 5. Subiri miaka 5 ikamilike, tutakupa asilimia. Usiwe na wasiwasi. Sasa tumekwambia tunaridhishwa na kasi ya utekelezaji kwa sababu ni kubwa sana. Ikifika mwaka 2025 tutakwambia wapi tumevuka kiwango na wapi tuko 100%. CCM oye! Kido amesema CCM inasemaje kuhusu wasaidizi walioteuliwa ambao hawaendani na kasi? Ndio maana tumekuwa tukiona mabadiliko. Sasa hivi mabadiliko yaliyofanywa tunaamini wote walioingia wanaenda na kasi. Ambaye haendi na kasi ataendelea kushushwa njiani. Hiyo ni kawaida. Huwezi kuwa unatembea na boti, jitu lingine liko bize linatoboa tundu ili maji yaingie ndani. Mkimuona mkamwacha mpaka atoboe, wote mnafanya nini? Mnazama. Sasa mnaona kuna mtu yuko tayari kuzama? Hakuna. Na kwa hiyo tutaendelea kushusha waliopo kazini, tunaamini wapo kwa ajili ya kusaidia mamlaka kutimiza majukumu ya msingi, na hiyo ndio kazi yao. Mtu yeyote atakayefanya vinginevyo atatusamehe. Tutaendelea kushauri mamlaka kuendelea kutengeneza mazingira ya kuwashusha njiani watu wa namna hiyo. Lakini ile la kufungulia vyama ndio siasa, tutakutana huko huko wakati ukifika. Halina jibu lake saizi kwa sababu hatujafikia. Ile la na lingine pia kwenye ile la mikutano, si mmeambiwa kuna watu wamepewa jukumu la kuandaa kanuni. Sasa tunaanza kulisemea hata kanuni hatujaziona. Kanuni ndio zitatupa dira ya nini maandalio hayo yakoje, kanuni zinatutaka tufanyeje, na sisi tutaangalia tuende namna gani kwa kufuata kanuni. Hili la baadhi ya viongozi wastaafu kuwa hivi nyuma na nini, si nadhani unamaanisha kwamba kuendelea kuweka msukumo wa kushiriki kuongoza ongoza hivi nchi, si ndio maana yake? Au unamaanisha nini? Kama ndio maana yake, ngoja nikwambie. Moja ya mtu ambaye anaweza akaonekana ana changamoto ya upofu wa kupindukia wa kiuongozi na kimamlaka ni yule anayeweza kufikiria kwamba mamlaka ya urais yanaweza yakawa controlled kwa remote control. Yaani kwamba kuna mtu anakaa huku anafanya hivi, anataka jeuka, kata kushoto. Urais ni taasisi. Urais ni taasisi. Ni ngumu sana taasisi ya urais kuongozwa na kuendeshwa kwa remote control. Mamlaka hiyo ni ya rais na sio mtu mwingine yoyote. Mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini siwezi kuwa na hisia hata fikra kidogo za kufikiri kwamba ninaweza nikaiamulia mamlaka au taasisi ya urais kufanya ninachotaka mimi, kwa sababu ile ni taasisi. Sasa huyo ambaye ana madaraka makubwa kuliko sisi ambao ndio wenye chama tawala na ndio tunaoongoza nchi, yuko wapi? Aje hapa atuambie anatumia njia gani kuconvince maslahi au maslahi yake au chochote anachotaka yeye kifanywe na mamlaka. Simuone Mheshimiwa Rais alafu mkamwangalia hivi tu. Mtu anayemwangalia kwa wasiwasi ana tatizo na bado hajakomaa. Mtu yoyote anayejua kwamba Mheshimiwa Rais Ni mkuu wa taasisi inaitwa urais, hawezi thubutu kuchezea taasisi na mamlaka yake. Yeye akinyanyua kalamu akiishusha chini, kuna watu hawalali kuhakikisha hayo mambo yanatokea. Wanakesha kuhakikisha kila kilichowekewa wino wake kinatokea. We ni nani ufikirie kwamba eti unaweza ukaifanyia unavyotaka wewe mamlaka hiyo? Mamlaka nyingine zote ni rahisi rahisi hivi, unaweza ukakaa ukanegotiate nazo, lakini sio taasisi ya urais. Taasisi ya urais ni taasisi zaidi ya taasisi yoyote katika nchi, lazima iheshimiwe, na hakuna mtu anaweza akainuka hapa akakwambia ana mamlaka ya kucontrol taasisi ya urais. Mimi na uhakika 100% hakuna kinachopita bila mamlaka ya urais kuamua. Ukiona kuna hilo kwenye fikra za mtu, tatizo ni fikra za huyo mtu na sio taasisi ya urais. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, niwaambie tuna rais wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni msimamizi mkuu, mtendaji mkuu, mratibu mkuu na kiongozi mkuu wa kila kinachoendelea kwenye nchi. Yeyote ambaye anafikiria fikiria, basi namuonea huruma. Asanteni.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!